Hili linatugharimu. Kwao tutakuja kurudia. Nyinyi mje mguse tu. Sisi watu tunawazomu tu, tunawazumu tu. Yaani nyinyi tunawazumu. Yaani mkitaka kutuandalia maandamano ambayo sio rasmi, mje mguse Heche. Mje mguse tu kwamba hata kumkamata. Ndio mtakuja kuona kila rangi. Sasa hivi watu tunajilaumu siku ile mlivyomchukua, yani tunajilaumu makosa kama mawili tumeshayafanya. Tumeshajua uzuri, kesi hii imetushatufunulia kwamba hakuna sheria. Kwa hiyo sasa hivi kumwacha kiongozi kwamba anaenda si yuko kwenye mikono ya sheria, hakuna mikono ya sheria. Sasa hizi ni mikono ya wahalifu, ni mikono ya watu wasiojulikana. Kwa hiyo sasa hizi hakuna mikono ya sheria tena. Hatutaruhusu mtu kwenda kwenye mikono eti kwamba anaenda kwenye mikono ya sheria, eti Sabrina anakamatwa hapa. Jamani, acheni, si anaenda kwenye mikono ya sheria, si anaenda tu polisi. Sabrina ukimwona anakamatwa, piga kelele, piga filimbi, piga kelele kabisa. Usije ukamwona anakamatwa eti ukasema ah, si yuko sawa. Tuwache kabisa huo ujinga, tusije tukarudia tena kosa. Tumeshajua hatuna serikali, tunatafuta serikali. Ndio maana tunasema kwamba turudi, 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 turudi kwenye uchaguzi. Mimi hata wakiitisha uchaguzi leo, niko tayari kumwambia mwanamke tulale njaa, nichangie uchaguzi. Hata ukisema kila mwananchi atoe laki laki, turudi kwenye uchaguzi, mimi nitaitafuta, nitaitafuta, tutoe ili turudi kwenye uchaguzi, lakini sio kutuambia tu kwamba mkae maridhiano mwanze kusema sijui huyu awe waziri mkuu, huyu awe nani. Hilo jamani, Chadema msije mkaruhusu. Saizi hatutaki kuchanganywa na hao watu walio nani. Nchi itaendelea kuwa kwenye laana, maana mnashare kiti kimoja na mtu aliyolaaniwa. Hamna cha kusema huyu awe waziri, ndio anachokitageti sasa hivi kwamba waanze kucha eti serikali ya mseto ndicho walichobakia, ndio hekima wanazozitafuta sasa hivi kwamba serikali ya mseto, huyu awe waziri mkuu, huyu awe nani. No, turudi kwenye uchaguzi. Kama waziri mkuu upatikane huku huku kwenye uchaguzi, na katiba ya Warioba irudi tena ile iliyonyooka, sio yale matango poli ambayo mlitaka kutulisha. Ile katiba iliyonyooka yenyewe tunaitaka. Tukitaka hiyo turudi kwenye uchaguzi. Tukirudi kwenye uchaguzi tumpate rais na awepo mgombea binafsi, mgombea binafsi wawepo. Kuna watu wengine wana uwezo wa kuongoza hawana vyama, kwa hiyo wenyewe tuwape haki zao waweze kujaribu kutesti. Kwanza sasa hivi kwenye nchi hii mtu wa kushindana na Tundu Lissu kidogo ambaye anaweza akaleta competition kidogo, yani hata kula zikapishana labda asilimia, huyu akapata labda asilimia 70, huyu akapata 50, labda Tundu Lissu ashindane na Gwajima kwenye nchi hii, labda ndio inaweza ikaleta kidogo, yani Tundu Lissu akishindana na Gwajima ndio inaweza ikaleta competition, ndio inaweza ikaleta kweli ushindani. Anaweza labda Gwajima akapata 70, Tundu Lissu akapata 100. Lakini kwa Mama Samia mgombea binafsi, mimi nafikiri wakiweka mgombea binafsi, mimi naweza nikamshauri Tundu Lissu nani, hata Gwajima naye aingie kugombea kama mgombea binafsi.
Lakini ni kaka Bernard, nataka nikukosoe hapo uliposema kwamba sijui waheshimu Chadema. Kwa mimi kwa kweli sasa hivi simwambii mtu yeyote aheshimu chama, simwambii mtu yeyote kwa sababu pia mimi siwezi kuheshimu chama ambacho kitakuja kituue. Mimi nitaheshimu kiongozi ambaye atakuwa anasimama na wananchi wake, ndo huyo mtu nitamheshimu sana. Yaani kiongozi ambaye atatoka mbele na kuanza kujali kero za wananchi, huyo kiongozi hata kama akiwa sijui wanahitaji UV Wazalendo au ni chama gani kile, Uzalendo. Hata kama akiwa huko uzalendo, mimi nitamheshimu, lakini kusema sijui niheshimu Chadema kwa sababu kina nyumi la watu, never, siwezi na sihitaji kabisa Watanzania waheshimu chama. Mimi nataka Mtanzania yeyote yule aheshimu kiongozi ambaye anajali haki zake, anajali vitu vyake vya msingi, anasimama kwa ajili yake. Kiongozi ambaye anasimama na mwananchi, huyo kiongozi ndo anapaswa kuheshimiwa na kulindwa kwa wivu mkubwa sana. Lakini kusema kwamba sijui tuheshimu chama, kaka Bernard, hapo mimi hapana, hapo mimi hapana. Yaani hivi vyama mimi sipo kabisa katika kuheshimu chama. Mimi naheshimu tu viongozi ambao watajitokeza na waje kulinda haki za wananchi, waje kulinda Tanzania, waje kulinda rasilimali za nchi. Hao viongozi ndo nitakao waheshimu mimi, na pia naomba wananchi wote waheshimu viongozi ambao watajali wananchi, yaani viongozi ambao watatujali sisi.
Ongea, Umeongea pointi sana Sabrina, uko sawa kabisa. Yaani umeongea kama mwanaharakati, manake unapokuwa mwanaharakati usifungwe, usiwe ng'ombe ambao umefungwa kwenye ule wanaita joki ile ya kulimia kwamba unaburuzwa. Sisi wanaharakati ni fikra huru, kwa hiyo fikra zako naziheshimu kabisa kwamba hivi ndani ya vyama kuna usaliti, ndani ya vyama kuna takataka kibao, lakini ndani ya kiongozi kuna maono. Ndani ya kiongozi kuna maono. Kwa hiyo kiongozi mwenye maono sisi ndio tuakija hapa, na ndio maana leo hii tunasema Tundu Lissu kwa sababu amesubutu. Ndio maana mimi nina haki kumpigania Tundu Lissu sana kuliko kuipigania Chadema. Maana ukiongea Chadema ni kama kokoro limekaa na wajinga wako mle, wasaliti wako humo, ni kokoro. Yani ile ni kokoro ambalo limeunganisha watu wa kila aina, masaliti, watu mamluki nini. Lakini unapoongea labda watu waliojipambanua, kwa mfano unapoongea Tundu Lissu, unapoongea Heche na wengineo wengi, lakini kwa sasa ni hao watu ambao wana play part ambao tunaona kwamba wanalia na wananchi, ndio watu ambao tunapoweza kuongelea kwa kweli iwe na nani. Kwa hiyo uko sawa Sabrina, uko sawa, yani uko sawa kabisa kwamba tusifungwe kwenye vyama, tufungwe kwenye uwanja mpana wa kiongozi ambaye anaona kabisa kwamba ana wito na ana wito na ana machungu na Tanganyika na Watanganyika kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Hiyo uko sawa kabisa, pointi kabisa kwamba mimi nilikuwa nagusia kwamba kuiheshimu nilikuwa namaanisha kwamba kumheshimu Heche kama Heche, kwa maana yuko kwenye upande wa haki, alafu kile alichokifanyiwa mahakamani pale ni swala ambalo kwa kweli sio la nani, maana yeye alikuwa anaongelea na alikuwa anaongelea, angalia jamani, polisi wamezagaa hapa mahakamani, utafikiri ni sio mahakama ya kiraia. Kwa hiyo ile neno, kwa sababu yeye walivyoongea, basi wakaona kama Heche anataka kufikisha ujumbe kwenye Umoja wa Mataifa, waone kwamba mahakama zetu sio za kiraia, wakaanza kumzonga. Hilo tu ndio naona kwa nini mnamzonga huyu mtu ambao ana chama chake kina watu wengi kama hivyo, alafu ukiangalia yeye mwenyewe amejipambanua katika viongozi ambao tunazungumzia, wamejipambanua na wanaonesha kufanya vitu pamoja na Heche. Haijalishi kwamba angalia mle ndani mwake mle kwenye hicho chama chao kuna mamluki kibao, kuna watu ambao leo hii wanapita huku uchochoroni, wanapita mlango wa nyuma, wanaenda kuonana na maadui, wanawasiliana nao, lakini hajakata tamaa, hajakata tamaa, anapambana. Kwa hiyo mtu kama huyo kwa kweli anahitaji kutiwa moyo. Sawa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa kakangu. Unajua sisi sasa hivi Tanganyika hatuhitaji tena vyama, tunahitaji viongozi. Tunahitaji viongozi ambao wana maono, ambao watalinda rasilimali zetu basi, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa mimi naona madhara ya kuwa na mavyama mengi, naona mkanganyiko wa kuwa na vyama vingi ambavyo havina viongozi wa werevu, viongozi wenye IQ au viongozi ambao wana uzalendo wa nchi yao. Unaona, yani vyama Hapana, kwa mimi vyama hapana. Nipo kwa ajili ya kusapoti mtu ambaye tu yuko kwa sababu ya wananchi, na kwa sababu pia mimi nipo hapa kwa ajili ya wananchi wenzangu, Watanganyika wenzangu. Kwa hiyo sitahitaji kabisa mwanachama au mwananchi aanze kusujudia tena Chadema, hata kama ikishika madaraka, aanze kusujudia chama badala ya kuangalia viongozi wanafanya nini. Badala, unajua mpaka sasa hivi unaona CCM wanasujudia CCM, yani licha ya kwamba CCM wanapeleka nchi kusiko, lakini bado wanachama wanasujudia chama, wanahofia kuvunjika kwa chama kulikoni kuvunjika kwa nchi. Yaani wapo lazi chama kibaki, nchi didimie. Na ndio maana hiki kitu mimi kakaangu nakichukia sana, yaani nachukia mtu kuwa mzalendo wa chama badala awe mzalendo wa nchi yake na watu wake wa Tanzania. Anakuwa mzalendo wa chama, anatetea chama. Chama ni nini jamani? Eh? Yaani chama ni kitu gani? Kwa nini wewe usimame kwa ajili ya chama? Kwa nini usisimame kwa ajili ya kiongozi ambaye anatenda haki na ukamkosoa kiongozi ambaye hatendi haki, hata kama akiwa ndani ya chama chako? Kwa mimi kakaangu, sipendi sana kusimama kwenye chama, yaani sina upendo na chama chochote. Nina upendo na viongozi ambao wako wanafanya haki basi, lakini kusema sijui alafu hata kula hivi, ulishawahi kupiga kula kakangu?
Ni muda kwa kweli nilipiga kipindi cha Lowassa, maana mimi nilikuwa naipenda sera yake ya Lowassa waliokuja naye, nilipiga kipindi hicho na nililinda kula pia. Nilikuwa sehemu ambao ni mtu ambao nilisimamia kwenye swala la kula, nilikuwa pale msimamizi wa kula na nikapiga na kula. Kwa hiyo sababu nilijitolea kutokana kwamba nilikuwa nazipenda sera zake ambazo kwanza alikuwa anachukia umaskini. Yeye sera yake kipaumbele kubwa kilikuwa kwamba anachukia umaskini, na kweli umaskini ndio tatizo. Maana umaskini ni kitu ambacho kimetengenezwa. Ukiangalia kwamba kukiondoa, mtu ambaye akija kwa lengo la kukiondoa anakiondoa. Maana umaskini umetengenezwa kwa katika mfumo gani? Nielezee kidogo. Umaskini umetengenezwa na hawa mabepari kwamba wao wanaamini kwamba ili kuwatawala watu lazima wawe na maisha ya chini, ili kama hivi unavyoona leo hii Lozi Lozi ikitembea hata tu ikitoka, hata Sabrina ulikuwa unapita ukiona Lozi Lozi unaishangaa, yaani unashangaa V9 sijui nini na nini, yaani unashangaa. Yaani ile sasa inaleta hali fulani ya wewe kuanza inakupa, wanatengeneza mazingira ya wewe uanze kuona kwamba, yani uanze kutengeneza kama ibada, yani uanze kuabudu kwamba kuabudu. Na ndio maana unaona kwamba hizi propaganda saizi unaona kwa kipindi cha Magufuli ilikuwa imekufa watu wanaojiita Freemason, sijui njoo tukusajili, njoo nini na nini, mara sijui nini tu mahela sijui. Tumeona kwenye utawala huu wamekuwa wengi sana. Tumeshaona labda kwanza umeshaliona hilo, lakini kwamba kwa nini sasa hivi wamekuwa wengi sana wanaosema njoo tukuunge sijui nini, unataka kutajirika, yani waganga na wale matapeli wamekuwa wengi. Umeshaliona hilo, lakini umeshasoma kwa nini wakuwepo kipindi cha Magufuli na kwa nini sasa hivi umeshaliona hilo, lakini Sabrina, alafu ndio imalizie point yangu.
Ya, nishaona watu wakiwa wanasema kwamba kama ukitaka utajiri jiunge katika Freemason, kama ukitaka utajiri sijui jiunge katika Luminati ile sijui Luminati. Yani vipo vitu vingi, waganga pia nao vipeperushi kama vyote, mganga kutoka wa si ndio vitu hivyo naviongelea kaka Bernard?
Sasa hivi vitu tuachane na hawa waganga hawa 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 kidogo hawa.
Yes, wapo wengi sana.
Sasa mi nasema wale ambao unakuta ni kijana kabisa, sijui ameweka pale mara pembe la nini, anazungumza kwa sababu gani? Hawa ni watu ambao wanataka kulobu watu, yani wanalobu watu kimawazo, kwamba kuonekana kwamba hata kama watatafuta, hata kama wewe nini, usipojiunga kwenye hiyo kikundi chao hicho, kwamba wewe hautatajirika. Hiyo ni maswara ya nchi ambazo zimedumaa kiuchumi. Maana nchi ambazo zimedumaa wanaona kama kuna vitu vingine ambavyo viko nje ya ground, japokuwa tunaamini katika ulimwengu wa roho kweli kuna roho kama hizo zipo, lakini roho kama hizo zipo, hizo roho Ni wewe mwenyewe kutengeneza mazingira ya kuziamini, maana wewe unaishi katika hali ya kuhofu. Maana hizo roho zinacheza na hofu. Jinsi utakapojenga kwamba mimi Sabrina ninakuwa maskini kwa sababu sijapata mganga mzuri, basi ile roho itakunyong'onyeza, itakusukuma mpaka wewe uje uhakikishe unaanza kushughulika na mambo ya waganga, aidha unaanza kushughulika na mambo ya kundi fulani. Lakini ukisema kwamba mimi Sabrina ninakuwa hivi nilivyo kwa sababu ya uvivu wa kufanya kazi, ukishawaza hilo kwamba huenda labda sasa hivi sifanyi kazi vizuri, nimepoteza focus nini, ukishakuwa hivyo utaanza kujiona kama wewe ndio mchawi wa kwanza kwenye maisha yako. Kwa hiyo utaanza kupambana, utaanza kufocus na mpaka utapata hatima yako. Kwa hiyo sasa hawa wanaokuja kulobu hivi wanalobu watu ili ni kwamba waamini kwamba kumbe mtu kufanikiwa sio kwamba katika hali ya sana kufanya kazi. Kufanikiwa kumbe kuna njia zingine. Njia halisi ambayo imenani ni kumtumikia Mungu wako. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kwenda kanisani. Unaweza ukae usio unaenda kanisani, lakini ukawa na matendo mazuri, ukawa unamcha Mungu, unaweza kuangalia yatima, ukasaidia watu wengine. Ndani ya msaada wako, toa msaada ambao unaona kwamba uko ndani ya uwezo wako na ambao utakuweza kuona kwamba bana, huu msaada ninatoa, lakini ni msaada ambao mimi mwenyewe pia nitaweza kulisha familia yangu hivyo. Kwa hiyo unafanya vile vitu, unafanya matendo mema, lakini unafanya na ibada yako mwenyewe binafsi, lakini pia unafanya kazi kwa kutumia akili. Kazi nyingi za kutumia jasho, kazi nyingi za jasho huwa zina matokeo kidogo sana, kazi za kutumia nguvu. Na ndio maana kazi ingekuwa kutumia nguvu, basi wale makuli wabeba mzigo ndio wangekuwa matajiri wakubwa. Amna, kazi nyingi zinazotoa watu duniani kote ni kazi za kutumia akili, ndio zinalipa sana. Fanya kazi zako kutumia akili, hizo ndo zinalipa, ndo zinaweza zikakutajirisha. Kwa hiyo sasa hawa watu wamekuja hivi kwa sababu gani? Tunaenda kwenye mada yetu. Hawa watu wameletwa kutokana gani? Kwa sababu kuna mifumo dhalimu, kuna mifumo yani saizi kuna hela zinadhagaa, pesa zinadhagaa yani ndio maana unaona kwamba pesa zimeenda kwa watu ambao sio yani tuseme sio rasmi kwamba ni chawa, yani ni mtu tu anakaa pale anasifia huyu mama ni mzuri, ni nani Samia kwanza, wewe unao nini ukisubutu kumsema tu ni nini? Yule mtu anapata connection, anapewa mahela, anabwagiwa pale mahela. Yule mtu akibwagiwa mahela pale, anaanza kutembea nayo kwenye gari, anaanza kuonesha, unaona mimi nimetajirika hapa nini na nini, bila Freemason sijui nini na nini. Kumbe ni mahela ambao nao asilimia kubwa ni wale watekaji. Unaoona wanaoleta hizo diable ni wale wanatakatisha fedha kwa njia hiyo, kwamba yeye amepata hela kwa sababu ameingia Freemason, kumbe yeye anashughulika kuua ndugu zetu, anatumika kuua ndugu zetu, huku nyuma ya pazia ni mtekaji, nyuma ya pazia ni mtu ambaye anaua. Kwa hiyo anatuma tu bana, nenda kamvizie pale Sabrina, ukishamuua kuna milioni yako ngapi hapa? Anakuja kwa Sabrina anakuteka na nini na nini, vitu kama hivyo, anaenda anapewa pesa yake. Anaenda anapewa pesa yake. Kama kwa wakati huu maana ni kwamba watu wanakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa wewe ukija kuangalia, hey, huyu ni la kweli inawezekana, mbona huyu alikuwa anafanya yuko kweli, inawezekana amepata mganga mzuri, kumbe ameitakatisha pesa kwa njia ya kuonekana kama ameipata kwa njia ya kishirikina, kumbe amepata kwa matendo tu haramu ambao ameweza kuuza mtu, ameweza kuuza mtu. Asilimia kubwa wafuatilia hao watu unaowaambia Freemason hawa wanaojifanya kwamba sijui nini tunapata hela nini, wakina nani hawa, wengi wako kwenye vikosi vya watu wasiojulikana. Fuatilia wote wanaotoa mahela maburungutu nini, wako kwenye vikosi vya machawa, wako kwenye vikosi vya watu wasiojulikana. Lakini mtu asije akakwambia kwamba huyu nini. Kwa hiyo utakatishaji wa fedha unatokana na vitu kama hivyo. Pointi yako, tunarudi kwenye pointi yako kwamba kumshabikia mtawala ni kweli. Mimi nafikiri Sabrina, sijui unanisikia? Halo? Au umetoka? Mungu akitusaidia sisi tukakomboa nchi hii, tukakomboa nchi hii, kitu cha kwanza cha kufanya ni sisi kuendelea, sisi tusitoke, hata kama kwa mfano Chadema imeingia imechukua madaraka, sisi tukae tuipe matazamio, tuangalie mikakati yao, na hawa wakija kurudi wakafanya mambo ambayo wakuturudisha nyuma tena, mimi nafikiri ndio nitakuwa wa kwanza tena kuwakosoa.
Na mimi nafikiri ni kwamba baadaye tu kwamba tukipata mlengo mzuri tu hao wakina Kakasama, wakina Nuruvazi na wakina nani, twende kwenye mashirika twende turasimishwe kwenye mashirika, maana wote passion zinafanana, wote ni watu ambao tunapambania haki za watu. Kama lengo lote ni moja, tusajili kabisa, iwe ni wanaharakati wenye haki za binadamu wanaotambulika kisheria, na tuwe na organization yetu ambao tunaweza tukawa tuna nani kwamba tunaweza kuwalimiti wale watawala wanaojisahau kutokufuata misingi ya sheria. Kwa hiyo nafikiri kwamba tutatengeneza mazingira mazuri. Acha sasa hivi ngoja tuwe separate hivi, kutokana kwamba sasa hivi hamwezi mkajiorganize mkatengeneza jukwaa la pamoja ambalo linatambulika, kutokana kwamba ni hatari, lakini baadaye sisi tunaweza kuona hawa ni kwamba sisi ndo tutakuwa kama kioo cha hawa wa Chadema ambao tunawapigania leo, kama endapo watashindwa kwenda kwenye misingi za sheria, tutaendelea kuwakosoa, tutaendelea kuambia hapa mmekosea, hapa ilikuwa sio lengo letu hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hatutaweza kuja kunyamaza. Nafikiri kama yupo mwanaharakati humu ambao ni passion yake, labda wengine, labda kama akitokea kujiunga na siasa, labda akawa kiongozi huko whatever, lakini atatukuta ambao sisi wengine hatupendi kukaa kwenye hali ya uongozi. Tunapenda tu kwamba sisi lengo letu ni kusema haki na kusema haki, hata kama watatuita kwenye habari ya kuyashauri watu, tutakuwa ni washauri, lakini tunaweza tukajitenga kidogo na uongozi kutokana kwamba sisi ni watu ambao inakuwa kama ni macho yao ya kuweza kuwaonesha kwamba hapo umepotea, hapo umefanya hapo umeenda long, hapo umekeuka katiba yetu. Kwa hiyo wengine tutabakia kuwa kama macho yao, hatutaweza kuingia wote kwenye siasa kwamba huyu na nini. Ni kweli najua hapa katika na wanaharakati kuna wengine watapata option za kuingia kwenye siasa na kuwa viongozi wakubwa, lakini wengi wao watabaki kuendelea kuwa kama macho ya nchi. Sisi tutaendelea kuwa kama miongoni mwangu, kama mimi ninapenda nibakie kuwa kama macho ya nchi. Mimi napenda sana kuiona nchi hii nafika, maana mimi ni mmoja ambao ni kwamba nina familia, nina watoto, kwa hiyo napenda taifa langu liwe safi. Hata watoto wangu ikitokea Mungu amenichukua, basi niache watoto wangu katika ardhi ambao ni ya haki, na watoto wangu wajivunie kwamba kweli baba aliweza kusubutu kusema na kukosoa.
Una, una, unasikia kakaangu, kaka Bernard, sisi tukishapata katiba mpya, sisi tutabaki kulinda katiba.
Ndio.
Kiongozi ambaye atakiuka katiba, huyo kiongozi hatutataka tena baki hapo, na ndio maana mimi sitataka sana kuegemea kwenye hawa wanachama, hapana. Yaani sisi tutalinda katiba tu, yaani tutakuwa tunawazoom, tunawaangalia huyu anafata katiba ama hafati. Basi sisi hatuhitaji uongozi, sisi tunataka nchi yetu tu, yaani wananchi wa, yaani mimi yaani kitu mimi ambacho nakitaka sana katika Tanzania, nataka kuona wananchi tu wakiwa wanaishi kuendana na rasilimali zilizopo.
Wanaosema kwamba tunaota sana, sikiliza, hata maisha yote inawezekana hizi ndoto zetu zikawa na wewe usije ukazi. Huyu mjinga huyu, kuna mjinga anaitwa nani hapo chini. Sisi hatuoti, sisi tuna vitu ni halisia. Wewe kama unaoota, wewe unaojua kwamba huyu mama atabakia kukufeva, utaendelea kuwepo na ujinga wako na kujifanya kwamba unatapeli watu huko, kujifanya kwamba wewe ni nani, utatoweka na utakwenda na huo utapeli, na utakwenda na huo utapeli wako na utatoweka. Maana kila dhama zina kitabu chake, kitakuja kitabu kingine kipya ambacho kitakuhukumu wewe. Wakina Msiba wako wapi? Wakina yule nani Bashiru wako wapi? Ambao walikuwa wanasema kwamba tutatumia dola kubaki kwenye dola, tutatumia dola kushikilia dola, wako wapi? Kwa hiyo wewe unaongea ujinga, maana wewe hauna historia. Inawezekana tu ni kwamba nyie ni wale ambao mmetolewa kwenye majararani, mmepewa uchawa, au unakaa kwa mjomba wako kwa sababu mjomba wako ni diwani. Sasa unaona usipompigania anakupa vibando kwamba uende kule ukosoe wanaharakati. Kwa hiyo unakuja hapa. Sisi ndugu yangu, hii sio type yako. Sisi ni watu ambao tumejipambanua, wengine tumepita kwenye kimvuli cha kifo, wengine tumesurubishwa, lakini tumerudi tena hapa kuongea. Kwa hiyo ogopa mtu ambaye amesurubishwa, ambaye ametundikwa juu karibia masaa kadhaa, alafu akashushwa, alafu akapigwa na shoti za umeme, alafu anarudi kuongea. Kwa hiyo ogopa mtu kama huyo.
Kwa hiyo wewe unaoongea kwamba sijui mnaota sijui tutafute hela, wewe unaona bando ile umeniwekea wewe? Si tunatafuta hela na bado tunaitafuta nchi yetu. Tunatafuta pesa, tunaitafuta nchi yetu. Nchi yetu tunatafuta iwe nchi safi. Kwa hiyo usituambie tutafute hela, unatulishia familia. Wewe ni mjinga tu, na kama una jambo la msingi shuka, unaweza ukaendelea na mambo yako. Hatuja kuita utufuatilie hapa. Sisi hata tukiwa watatu, hata hapa tukibaki watatu, tutaendelea kuongea tu. Hatuhitaji wewe hata utaputapu skrini, maana inawezekana katika kutaputapu kwako skrini ukaachia virus. Kwa hiyo kama unakuja humu, kuja na adabu, kuja na heshima. Sabrina, mpandisheni osti nani? Osti DJD DJ DJ DJD. Pandisha watu huku wanaomba kupandishwa bana. DJD pandisha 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 watu, pandisha watu, bunge liwe na wadau huku. Osti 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 osti. Osti. Okay, sawa, kipindi tunasubiria hosti, nafikiri ametoka. Tuendelee jamani, karibu Aki, kama upo unaweza ukafungua mic. Kama upo Aki, unaweza ukafungua mic. Aki, Aki.
Nasikika? Halo? Nasikika jamani?
Unasikika?
Ah, okay. Nilikuwa simu yangu
Tunakusikia, unaweza ukaendelea.
Sawa. Simu yangu nilikuwa nimeweka mbali, kwa hiyo nimeipata wakati ananiita pale, nilikuwa nikimbilia simu. Yeah, nilikuwa kazini hapa, lakini anapoongea nani hapa na wewe unapoongea ni sawa. Ni kwamba atufuate kiongozi. Unajua mambo ya kuongoza nchi, urais yule ni institution, yani ni taasisi ambayo inafuata sheria na katiba. Kwa hiyo zikishawekwa zile katiba sheria sasa sahihi ambazo katiba ambayo itatoa uhuru wa mahakama, mahakama itajitegemea na taasisi zote zinafanya kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo rais yeyote yule, hata kama yeye sio mzalendo au sio hana maono ya nchi, ile system yenyewe itamweka sawa. Kwa sababu gani? Utawala wa sheria, mahakama na taasisi zingine zote zile kama bunge, kwa sababu wabunge watachaguliwa sawa sawa na matakwa ya wananchi, watachaguliwa kisahihi. Kwa hiyo na kama bunge liko pale litaweza kumcontrol kiongozi yoyote yule akiuke masharti au asifanye ndivyo sivyo, na mahakama zitakuwepo tayari kwa ajili ya wananchi watakapomwona rais anakosea au kiongozi anakosea, anaenda kushtakiwa mahakamani au anakuwa challenged, kama vile unaona Marekani pale na nchi zingine za demokrasia. Sio kwamba rais anaweza kuwa hata kilaza akaingia pale au akawa hana mpango wa kufuata nani matakwa ya wananchi, lakini sheria zikishawekwa pale kama zinafuatwa, kama katiba ipo na uhuru wa mahakama, uhuru wa kila kitu kinajitegemea, sio yeye anawachagua wale watu mawaziri, yeye anapendekeza tu kama katiba inavyosema, katiba ya Warioba, lakini kabla hawajachaguliwa wanapitishwa bungeni pale, bunge linawajadili linasema kwamba wanafaa au hawafai, wanaangalia kama wana makando kando yoyote na nini, ili wanaangalia vigezo gani amechaguliwa, elimu yake nini na nini, alafu wanampitisha, ndio anapitishwa kwa waziri. Na mbunge mwenyewe kabla hajagombea ubunge anakwenda kufanya kampeni kwenye nani yake pale, ambayo inakuwa kihalali kabisa, na anachaguliwa na tume inakuwa iko huru, sio tume ya rais. Kwa hiyo unacheki system ikishawekwa, system ikishawekwa, sisi ambao tunapigania sasa hivi, system yenyewe inamfanya kiongozi yoyote yule, ndio of course atakuwa hana maono na nini, kuna vitu vingine atakuwa atafanya kidogo sio, lakini Kutakuwa na uwezo wa mtu kwenda kumshtaki na kwenda kumshurutisha au kumwambia aache au kumbadilisha, au bunge lenyewe kwa sababu linapata sheria, linafanya katiba, linakuwa lina nguvu ya kuweza kumwajibisha. Kwa hiyo ni system kwanza inatakiwa itengenezwe, system ambayo inamfanya kiongozi yeyote yule awe ana maono ya nchi au ana maono ya nchi, akifika pale ana behave accordingly. Hicho ndio kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo ukimchagua rais unamtaka wewe, kiongozi au chama chochote kiingia pale, sio kwamba kina green light kwamba kishaingia pale chenyewe kitafanya kinachotaka au kitawaangusha wananchi. Kinafuata system na kinakuwa held accountable na mifumo ambayo tayari imewekwa ambayo sasa hivi sisi hatuna. Hicho ndio kitu ambacho tunakipigania sasa hivi, kupata ile mifumo ya kidemokrasia ambayo itafanya viongozi na wabunge, mawaziri, kama hivyo Rostam Aziz yule pale, biashara zake zile zinadhibitiwa, watu wanaweza kudemand kwamba okay, amenunua kiasi gani, mbona kiasi gani kinaingia, mikataba inafanyikaje, ina na nini. Kwa hiyo mambo yote yale yanakuwa open kwa sababu mifumo imewekwa. Sasa hivyo vitu ndio tunapigania sasa hivi, ndio maana kwenye rasimu ya Warioba haya mambo yote yapo. Kwamba kiongozi atakupo, mahakama itakuwa huru inajitegemea. Of course kama mkuu wa polisi wale wote wakichaguliwa, rais anaweza akapendekeza, lakini wa lazima kwanza wanapitishwa kwenye bunge, kuna mifumo inapitishwa pale, wanahojiwa, wanaangaliwa, wanachunguzwa kama wako sahihi, alafu wale watu wakisema kwamba sawa ni sawa, wakimpiga chini rais anajibidi amchague mtu mwingine. Kama Marekani wanaofanya hivyo, rais akimchagua jaji mkuu, akimchagua mkuu wa majeshi, akimchagua nani, watu wote wanajadiliwa wale. Hapo hana free ride kwamba anachagua tu mtu yote. Unacheki? Hata kama hivi vita anapiga sasa hivi hapa watu wanamjadili. Kuna budget inataka ipitishwe sasa hivi ya Marekani ya nani. Kwa hiyo tunasema okay, vita hii uhalali wake vipi? Hii ni vita au ni special operation? Na kikatiba anaruhusiwa kufanya hivi sawa au sio sawa? Of course anaruhusiwa kufanya, lakini ana limited nani kiwango cha pesa cha kutumia. Kwa hiyo mpaka ili aongezewe kiwango inabidi kwanza hii kuwa declared labda ni war au iwe ni na nini, ndio pesa zipitishwe na hiyo pitishwe na watu watakaa vile wajadili kwamba hiyo kama kuna benefit yote, kuna usalama wote, yani mambo, yani mifumo inatakiwa ifanye kazi ambayo inamfanya kiongozi yote akifika pale afanye nani kama tunavyofanya sasa hivi, kama Samia anavyofanya sasa hivi na viongozi waliopita zamani. Kwa hiyo hicho kitu ndio tunachokipigania, ndio maana tunataka rasimu ya Warioba ipite, kwa sababu rasimu ya Warioba inatupa hiyo mifumo yote iko pale. Ndio maana jamani, msome ile rasimu ya Warioba ni nzuri. Walivyoandika hivyo vitu vingi vingi, wameangalia tu mambo yanafanyika katika Western country kama Marekani na wapi na nini, na maoni ya wananchi yako mle ndani, ambayo inamuondolea nguvu rais, anakuwa sio mfalme tena, na viongozi wale wabunge wale wanakuwa sio wafalme. Wakimess up na nini, wananchi wanaweza wakawatoa. Unacheki, hizo ni system, unacheki. Kwa hizo ndio zinafanya watu kiongozi wote, kwa sababu viongozi wanaweza kuwa na huruka zao na huwezi, hakuna mtu ambaye yuko perfect, lakini system ndio inatakiwa iwe perfect, yaani mifumo ndio inatakiwa iwe sawa, iwe haki ya uhakika. Lakini kiongozi anaweza akawaangusha watu anytime, anaweza akakosea au akawa na interest zake, lakini kama kuna perfect system, ile system ile inamweka sawa, inarudisha mambo sawa, inawapa watu nguvu za kuweza kumchallenge yule mtu na kumzuia. Kuna maana kama Trump kuna vitu vingi anamefanya, lakini vyote vinapigwa chini. Anasema kabisa mpaka anaandika executive order, lakini watu wanaenda kwenye challenge mahakamani, zinapigwa chini. Kabisa yani rais anasema vitu kabisa mpaka anabadilisha sheria, anaandika executive order kabisa, anabadilisha sheria ile na hii. Watu wanakwenda kujadili vyama vya upinzani na wanasheria wanakuja kama vile kina Mwambukusi wale wanakwenda pale wanasema kikatiba inasema hivi na hivi na hivi na hivi, amevunja katiba hapa. Akipinga wanapeleka mahakamani. Mahakamani anakwenda bado ni rais, wanakwenda mahakamani mpaka ifike kwenye mahakama kuu, wale majaji wa kwenye mahakama kuu wale yeye ndio wengine amewapendekeza, amewachagua yeye, lakini wamepitishwa na mawaziri na kwenye mabunge. Kwa hiyo wanakuwa wanatetea katiba wale, wanakopo hata kama yeye amewachagua, lakini wale wamepigwa maswali mpaka wameonekana wako wale jamaa wameuliza maswali mpaka maswali kama je, rais akikwambia kile hiki utafanya? Wanaulizwa kabisa maswali yao. Ukiangalia kwenye nani za Marekani, wale majaji wale wanapigwa nani, jaji mpaka jaji achaguliwe inachukua miezi kama 3, yani mfululizo wa maswali na mikutano, vikao, anaweka kiti moto, anauliza maswali magumu kabisa. Wewe je, rais akiamka leo asubuhi akakwambia ufanye hivi na hivi na hivi utafanya? Anapigwa maswali kama haya, anasema sifanyi. Kwa nini na nini? Anauliza vitu vyote hivyo, anahakikisha kabisa huyu kweli atasimama bila yeye mwenyewe binafsi. Wanacheki wale watu wakuu wa FBI, wakuu wa nini wa vitengo vya usalama na nini, na wenyewe wanapiga maswali. Yaani system, mfumo unafanya kazi huo. Kwa hiyo ndio mifumo tu ambayo tunaitaka sasa hivi. Na huo mfumo huu upatikane mpaka CCM kwanza nani ijiuzuru, tupate serikali ya mpito, tupitishe rasimu ya Warioba. Rasimu ya Warioba ndio mwarobaini wa kila kitu.
Yaani bila rasimu Warioba hapa hatutoboi. Chama chochote kikija kinatufanyia mazingo mazingo kama haya, aje Lissu aje nani, kwa sababu atakuwa anajua kabisa ana free ride, kwa sababu hamna kitu cha kumfunga, na sisi hatuna uwezo wa kumchallenge. Kwa hiyo lakini rasimu inatupa hivyo vitu. Mkisoma hiyo rasimu mtaona mambo yote kama hayo, kwa sababu kina Warioba wale na wananchi ambao walitoa yale maoni waliangalia mambo yote haya kwamba kisha rais au kiongozi yote au mbunge au nani, mkuu wa polisi akifanya kitu chochote kama vile, kama sasa hivi polisi anaweza kumpiga mtu hivi na hivi, watu wanakwenda wanamshtaki mkuu wa polisi, wanashtaki nani, force nzima ile, wanakwenda pale wanamkamata yule polisi yule, anawajibishwa. Umecheki watu kama hivyo watekaji, kama sasa hivi wanasema kuna nani, hawajulikani, watu wana question, kwa nini hawajulikani? Nyinyi mnafanya kitu gani? Basi mmeshindwa, waondoeni kazini. Unaona, mna challenge wale. Kwa hiyo jamaa inabidi wakamate wa nani. Kwa hiyo vitu hivi sasa hivi vinapita sasa hivi kwa sababu hatuna mifumo. Mifumo inatokana na katiba. Bila katiba sawa, mifumo haiwezi kutengenezwa kwa sababu mifumo ile ndio ita shape, yani katiba ndio ita shape mifumo yote ambayo itafuatia pale, kwa mujibu wa katiba. Sasa hicho kitu ndio maana CCM hawakitaki, kwa sababu wanajua kabisa ikiwekwa katiba mpya ambayo itaruhusu mifumo itengenezwe ambayo itakuwa ya uhakika, wao watashinda cooperate kwa sababu wao wamezoea cooperate kwenye dhuluma, kuiba kura, kufanya mikataba kama ile hii hatuwezi kuwahoji. Sasa hivi hatujui rasmi yule nani, Rostam Aziz kampuni zake zile za mawe zile amezinunua vipi, analipa kiasi gani cha kodi, ni kodi hatujui, hatuwezi ku question, hatujui kiasi gani amelipa, mkataba wake ni miaka mingapi, wafanyakazi wake wale wanalipwa sawa sawa na kazi wanazofanya, wana mazingira gani ya kazi ya usalama ya vitu hivi, vitu vyote hivyo huwezi kuvioji kwa sababu mifumo mibovu, kwa sababu viongozi wote wale nani nini mahakimu wote wale wanachaguliwa na rais na wanakuwa control na CCM na mawaziri na wizara. Waziri sasa hivi anaweza kaamua sasa hivi akatangaza kwamba leo hakuna mikutano ya siasa vile vile hivi, alafu hamfanyi chochote, na mnamuuliza kwa wapi imeandikwa kwenye katiba, hataki kujibu, na mtafanya nini? Utafikisha kwenye mahakama gani? Mahakama zote ziko chini ya rais, ziko chini ya chama chake. Mifumo mibovu. Kwa hiyo ndio maana inaruhusu hawa watu, sio kama watu wanajinga, hawa watu wanateka advantage ya mifumo. Ndio maana hao wote ni masmati na mifumo ikiwepo utashangaa wote hao watakuwa sawa sawa, akili itarudi kabisa. Ufahamu sasa hivi wajifahamu, wajiondoa ufahamu, kwa sababu wanajua katiba inawaruhusu kufanya vile, ndio mfumo ni mibovu na hakuna mtu anaweza kufanya chochote. Ndio maana wajifanya tunafuata katiba, afu katiba yenyewe hata kama haifuati hakuna mtu kwa question, utaanzia wapi? Kwa hiyo hicho kitu ndio ambacho tunakitaka.
Kwa kweli toka nimeona hata makundi ya kina Mwaipopo hawezi kumkuta Msalisuna. Msalisuna ni mtu ambaye anaamini katika haki, ndio Waislamu waliobeba Uislamu kwa dhati, wale wenye nani wanaovaaga vinani kama vifupi vile, wanavaa vinani fulani visuruali kama vifupi, wale watu nani, ndio maana wao walikataa kuingia kwenye BAKWATA, ila Uislamu unaotokana na BAKWATA, BAKWATA ni serikali, na ndio maana ukiangalia Waislamu wote walioko kwenye BAKWATA ni vuguvugu, ni vuguvugu, sio Waislamu wale kindakindaki kwamba ni Waislamu wanaosimamia kwenye haki. Uislamu kwanza, neno Uislamu ni dini ya haki. Mimi ni Mkristo, lakini Uislamu nimeuishi na ujua. Waislamu ni dini ya haki. Kwa hiyo ukimuona mtu ni hii BAKWATA ndio imekuja kuvuruga, na ndio maana ukuta kwamba kipindi cha Magufuli tuliona Waislamu wanasema kwamba tunamuombea kwa jina la Yesu. Muislamu gani anaweza kutamka kwamba tunamuombea kwa jina la Yesu? Kwa hiyo tunaona kwamba hawa BAKWATA na yule Muislamu ambao walikuwa wanasema kwamba yule shehe ambaye alikuwa anasema Mungu ilitakuwa sijui Mungu ilitakuwa mshukuru sijui nini, anaongea maneno ya kufuru mbele za nani, mbele za Mungu, lakini walikuwa wao. Kwa hiyo hii BAKWATA sio Uislamu halisi. Kwa hiyo hii BAKWATA wale Waarabu wanakuja kupitia mgongo wa hii BAKWATA kwa mlango wa serikali, wanakuja kupitia humo, wanaonekana kama wao nini ndio wao wanani, lakini laiti wangekuwa wanajua, Waislamu wote wangekuwa wanaelewa, wangeweza kuwa wanamchukia, wanachukia kabisa Kikwete kwamba ameua ule Uislamu original, ameua ule Uislamu original. Maana Uislamu original kipindi Gaddafi anataka ameingiwa mikiki mikiki, baada sijui alikuwa naye mzee wa watu ameshajua mikiki mikiki, akafanya kama hali ya fulani ya toba, akatoa sehemu ya pesa yake karibia asilimia 80 ya pesa ya uchumi wake Akatoa kwa ajili ya kujenga misikiti Tanzania. Nafikiri msikiti mojawapo ni ule wa Dodoma ambao ulijengwa pale kama chuo fulani ikajengwa pale Dodoma, lakini hata ramani yake yenyewe sio halisia ile ramani. Na akajenga kujenga misikiti kwenye wilaya zote, misikiti ya viwango ya viwango, hizo pesa zinavyosemekana. Na huo mgogoro ndio uliletaga kufanya paka Waislamu wengine wakapewa kesi za magai za ugaidi kwa sababu ya kuhoji hizo hela. Hizo hela zilipitia kwenye akaunti ya familia ya Kikwete. Baada ya kupitia kwenye akaunti hizo zikaanza kujengwa vimisikiti, vilikuwa vinajengwa kama kachumba. Ukiangalia kwenye misikiti mingi ya wilayani unakuta ni kama kachumba hivi, zimeinuliwa juu alafu kachumba. Lakini Gaddafi alikuwa ametoa hela za kujenga misikiti mikubwa, pesa hizo zikapigwa. Pesa hizo zikapigwa. Kwa hiyo ni kwamba watu wanaposapoti wanasapoti kwa habari ya kwamba Uislamu sijui Waarabu nini na nini, wana saizi wako wengine wanatumiwa kama hao akina sijui nani wanatumika. Wangekuwa wanajua wao na wenyewe tungeungana nao pamoja kupigania haki, kupigania haki ili Uislamu ubaki kuwa na Uislamu na misingi yao, ufate taratibu za misingi yao. Ukiangalia kwa utaratibu wa misingi yao, hata kwa huyu mama wameingia kwenye msuguano make. Kwa Kiislamu kutawala mwanamke kwa Kiislamu ni laana. Kiislamu, acha sisi Wakristo, sisi Wakristo kwetu sisi tuna huwa ni multipurpose wangenani, lakini Kiislamu ni laana kuongozwa na mwanamke. Lakini wao hilo hawaliongelei, wamezima, wamepiga midomo. Lakini leo hii wameziba midomo na wanaona wako sawa. Kwa hiyo ni kwamba mimi naweza kusema kwamba hawa watu wasije wakadanganyika na hiyo hali ya kusema kwamba eti Waarabu kwamba wakiwathamini Waarabu na wakaja kwa kupitia mgongo wa Uislamu kwamba ndio wanaona kwamba eti wanatenda haki, labda wanapata swabu yoyote. Waarabu asilimia kubwa wako ni makafiri. Angalia sehemu ambazo zimetawaliwa na Waarabu kama Tabora, kama sehemu zote zilizotawaliwa na Waarabu, sehemu hizo zina umaskini wa kufa mtu ni ujanja. Tabora pale watu wamekaa kiujanja ujanja tu kuizuizi, wanaamini tena huwa wanaamini chuma urete, yani wanaamini ushirikina ushirikina tu, chuma urete, ah yule mzee yule, ah yule mzee hatari. Yani unakuta kwenye vijue vijue tu ile hey, hey, hivyo na hivyo, yule nini na nini hivyo. Wake zao ni kupika vitumbua, yeye mwanamke anatafuta hela anapika vitumbua, yeye bwana anashinda kwenye bawa, anakuja pale kuuliza nini, vipi hapa umekula nini hivyo. Hata ukienda Tanga, ukienda wapi, wanaishi wanawake ndio wanafanya kazi, wanawake ndio wanafanya kazi. Alafu mwanaume wa Kiislamu yuko tayari mwanamke ajiuze, yeye hawezi kula. Yani yeye anapenda maisha simple simple. Ukienda pale Tanga, mke wa mtu kabisa anajua jamani, anashinda ndani, mwanamke anaenda kupigwa kule, mwanamke analeta. Yani wanawake ndio wanajua ni sehemu kama ya kutafutia kama kitega uchumi. Wanaoa wanawake wengi kama kitega uchumi, sio kama sehemu ya kutunza. Kwa hiyo ni kwa sababu gani wametengenezewa mazingira ya kwamba kama maisha ni sehemu ya miujiza, yani wanaona kama maisha. Sisi wanasema Wakristo tuko tunaamini eti maombi, yani wanani wao wanaamini mtu akitajirika anachuma ulete, amepita kwa waganga, amenini, lakini kwenye kushughulisha wengi ni wavivu. Kwa Uislamu maisha yao, hata huko ukiangalia hata Omani maisha yao wanavyoishi, wanakuja huku wanakuja kupitia kina nani hawa kina Rostam Azizi wanapiga piga huku wanapiga piga hela ndio wanapeleka kule, wakipeleka kule zikirudi huko, oh mani wanatoa misaada, wanazitoa hela kwetu hapa hapa, wanakuja kupewa hapa mikataba. Sisi hapa tukienda kuchimba hapo ukichimba nakwambia wewe ni mchimbaji mdogo hauna nani, lakini akija Muomani mzungu sijui tuna laana gani, tukiona ngozi nyeupe, yani hata kama ni maskini tunajua lina hela. Likija hapo unataka kuwekeza hapa, oh huyu yeye sawa mwekezaji, kumbe nilikapuku nili maskini halina kitu, limetoka kule kwao, limekuja hapa, linakuja kutajirikia hapa. Kuna mikataba eti mtu akitaka kuwekeza anapewa miaka sijui mingapi ya angalizo, miaka sijui 5. Hiyo mikataba ya Mkapa ambao alikujaga kuileta mikataba ya kijinga, miaka 5 angalizo. Yaani angalizo haulipii kicho chochote, wewe ni angalizo tu. Yaani unaanza sijui wanaita sijui nini kwamba matazamio. Sasa miaka 5 ukichimba ukapata hata kilo ngapi za madini ukaenda kwamba sijaona kitu.
Kwa hiyo nchi yetu inatakiwa tubadilishe, tubadilishe, tubadilishe sheria hata za uwekezaji. Sawa, karibu mtu mwingine.
TZ, the floor is yours. The mic is yours. Karibu.
Oh, okay, thank you. Namwambia Bernard leo Waarabu hawatapita hapa maana umewachamba sana.
Hao maani na hao ndio wanatusababishia mpaka kuwa hivyo Sabrina, yani hao mimi kwa kweli hao warudi kwao kwanza, tukikomboa nchi warudi kwao, watuachie kwanza, tujipange, tutawakaribisha baadaye.
Watapita wakiwa wanakimbia. Nilimwona juu kwenye ile sherehe ya kule Kenya, yule fisadi mkubwa eti anajitahidi kuongea Kisukuma ila mafisadi wana ujanja. Yule Rostam anaongea Kisukuma, anaongea na yule bwana harusi Kisukuma kweli. Sasa sijui na wao ndo wale Waarabu wa Tabora au wa Shinyanga.
Samahani TZ, samahani TZ. Samahani kidogo tu.
Yes.
Rostam alikuwa Kenya.
Yeah, alikuwa kwenye ile sherehe ya engagement ya yule mtoto wa Ruto.
Ile harusi, ile harusi. Oh, okay. Sawa.
Yeah. So nilimsikia akiwa anaongea Kisukuma pale na bwana harusi, Kisukuma cha kuungaunga, hana hata aibu. Yeah, hivyo tu. Watanzania sisi tumeinamia sana kwenye dini. Sometime yani tunasahau hata kwamba tunatakiwa tukomboe nchi. Tumeinamia kila siku dini tu, dini tu. Okay, hatupingi dini, lakini yani sisi tumekuwa ni too much, ni too much yani mpaka Watanganyika wengi wanashindwa hata kuongea masuala ya nchi yao, wanashindwa kabisa. Wapo tu wao ni dini, wengine wanalala mpaka makanisa, yani mpaka huruma. Alafu kuna watu wanasema kwamba oh, hii dini sisi tuliachiwa na mabepari, yaani nyinyi hata mkifanya nini hivi vitu vyote ni vya mabepari. Hebu Bernard, unaweza ukanieleza kuhusu hawa mabepari? Ndo hawa watu wanatufanya sisi tuwe maskini au wanatufanya sisi, yani hawa mabepari wanatufanya sisi tukose barabara kweli? Hawa mabepari wanatufanya sisi tukose umeme majumbani kwetu? Unaweza ukani mute dakika moja ukanielezea kuhusu hawa mabepari, ni watu gani hawa mabepari?
Mabepari tunawataka sisi wenyewe kwa sababu hatuna uongozi mzuri. Maana mabepari hawa wanakuja kwa mgongo, na hao wote unaoona ndani ya uchumi wa mabepari kuna watawala wameweka asilimia zao kwenye uchumi wa matawala. Kwa hiyo wanaposema kwamba nini, hapana, hawa wote unaoona ni kwamba wanatumika. Unapoona yeye anakuwa na kibali cha kuja huku, maana kule kwao unakuta naye amewekeza au wameenda wamewekeza huko Homani, wamewekeza huko Arabuni, wamewekeza wapi, wamewekeza wapi. Kwa hiyo hao wakishafika kule wanaenda kutangaza, unasikia kwamba tunaenda kutafuta wawekezaji, wanaenda kuwatangazia huku, jamani, njooni kule watu wamelala nini na nini. Yani kule wanatuelezaga kama sisi manyumbu, yani wanakueleza hao ni hao. Sasa maana watu wa makini watauliza sheria yenu ya nchi nasemaje? Ah, sheria zetu hizi, anasoma pale katiba na lazima watu wasome sheria za nchi. Anasoma pale katiba, anaiangalia sasa, mbona hapa mimi naingieje hapa? Wewe tulia, wewe nifate mimi, nifate mimi, wewe njoo tumia jina langu pale. Utafika, ukishafika pale utafanya, nitakupa mtoto wa mjomba wangu hapo anachimbaga na migodi, utafanya kwamba yeye mgodi ni wa kwake, basi utatumia jina lake, maisha yameenda hivyo. Wanawapa signal zote. Kwa hiyo sio kwamba wanakuja tu kwamba nini, hamna, wanawapa. Sisi ndo tunahujumu nchi. Yaani ukisema kwamba hujumu uchumi, sisi tunapewa hujumu uchumi. Yaani kwanza humu hujumu uchumi, labda yule kwa kweli kwenye swala la hujumu uchumi, kesi ambayo niliona ilikuwa inastahili ni wale wakina Sesi ambao wale masingasinga wakina Sesi ambao kipindi cha Magufuli aliwafungulia wale, kweli ukiona ili jamaa ndio sasa hivi yale makabacholi ndio amerudi sasa hivi. Lile Sesi lenye mandevu ambalo lilikuwa linakuja linaikuja mahakamani, mandevu yameshuka hivi, lile jamaa sasa hivi limerudi, afu sasa hivi lina mawe baraa.
Lina mawe, yani wewe hata nani sasa hivi Sabrina ukikutana nalo linaweza likakuchukua tu bana, wewe kazi zako wewe utakuwa tu unanioshea viatu. Yani lina mawe na limepata hapa. Hiyo yote au makabacholi ndani yake kuna Mtanganyika. Kuna Mtanganyika unaweza kuona ni mkuu wa mkoa, unaweza kuona ni waziri yuko pale amelibeba lile kabacholi. Rais mwenyewe ameweka sahihi pale. Kwa hiyo wanaingia wanakuja kuoza uchumi wetu kwa sababu ya watawala wabovu. Si huyo Rostam alisema kwamba sheria za hapa, sheria zenyewe mtu anaweza akapiga simu yuko Ikulu akasema fanya hivi fanya hivi. Si aliongeaga Rostam Aziz kipindi kile tunahoji kuhusu bandari. Akasema yani mtu mnataka tuweke tuingie mikataba kwa kutumia sheria za hapa, sheria za hapa ambao mtu anaweza kuwa yuko Ikulu pale akapiga simu. Yani afu linaongeaga kwa dharau, maana limeshaona yani kwa kweli nchi hii yani linaongeaga kwa kujiamini, limeshajua kwamba limeshakuwa ni lipapa sugu. Linadharau paka yani na sio kwamba lilionekana kwamba linaongea kwa dharau, lakini ndio uasilisia wenyewe kwamba mahakama zetu zinatoka maelekezo kutoka juu. Ndio maana Sabrina, wewe unaweza ukakamatwa kwa maelekezo kutoka juu, kwa maelekezo kutoka juu.